Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi dhawi shiraf alazim. Waislam, tukiwa bado tunaendelea kuelimishana faida mbalimbali ambazo zinapatikana katika swala za kila siku. Leo kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala nitakueleza faida ambazo zinapatikana katika swala ya siku ya Alhamis, swala ya siku ya Jumatano. Siku ya Jumatano, Mtume anasema man salla yawmal arba'i 12 rak'atin, mtu yeyote atakayeswali rakaa 12 siku ya Jumatano, inda irtifa'i nahar, wakati wa mchana pale jua kali saa 7 au saa 8, siku ya Jumatano ukiswali rakaa 12, anasema yaqra'u fi kulli rak'atin fatihatal kitabu wa ayatul kursiyu, na katika kila aya hizo, katika rakaa 12, katika kila aya moja ukasoma alhamdu mara moja na ayatul kursiyu mara moja, wa qul huwallahu ahad thalatha marat, na ukasoma suratul ikhlas mara tatu, wal muawwadhataini thalatha marat, na ukasoma falaki tatu na nasi tatu. Katika rakaa 12 zote, kila rakaa moja ukasoma alhamdu mara moja, ayatul kursiyu mara moja, qul huwallahu ahad mara tatu, nasi tatu na falaki tatu. Sura hizi zote kila rakaa ukasoma mpaka zitimie rakaa zote 12. Na rakaa hizi 12 utaswali rakaa mbili mbili, utatoa salamu. Yani kila baada ya rakaa mbili utatoa salamu, kila baada ya rakaa mbili utatoa salamu mpaka zitimie rakaa 12, kama vile salatu tarawih. Ukifanya hivyo, nada bihi malakun inda al-arshi, katika arshi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, malaika watakunadi, watakuita wewe, ya Abdullah, ewe mja wa Allah, ewe mja wa Allah, istanifu al-amali, kutokana na hizi amali zako ulizofanya zote, faqad ghafara laka ma taqaddama min dhanbika, hakika Allah ameshakusamehe madhambi yako yote yaliyopita. Kwa hii amali yako uliyoswali rakaa 12 siku ya Jumatano, basi Allah ashakusamehe madhambi yako yote yaliyopita. Warafaa Allahu anhu adhab alqabri, lakini pia Allah atakuondoshea adhabu za kaburi. Lakini pia warafa inda shadaidu alqiyama, warafa anhu shadaid alqiyama, na Allah atakuondoshea shida na misukosuko ya siku ya Kiyama. Rakaa 12 hizi ukiziswali siku ya Jumatano, kila rakaa moja ukasoma alhamdu mara moja, ayatul kursi mara moja, kul huwallahu ahad mara tatu, kul a'udhu birabbil nas mara tatu, kul a'udhu birabbil falaq mara tatu, utapata fadhila hizo. Malaika siku ya Kiyama watakuita katika arshi ya Allah, kisha atakwambia ya Abdullah, ewe mja wa Allah, istanifu amali, kupitia amali yako hii ya rakaa 12 uziswali, basi faqad ghafara Allahu laka ma taqaddama min dhanbik, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakika ameshakusamehe madhambi yako yote yaliyopita. Wa rafaa Allahu anhu adhab alqabri, na Mwenyezi Mungu atakuondoshia wewe adhabu za kaburi. Lakini warafa anhu shadaid alqiyama, na Allah atakuondoshia wewe shida na misukosuko ya siku ya Kiyama. Mtume akasema warafaa lahu min yawmihi amali nabiyin, na hiyo siku ambayo umeswali swala hii Allah atakulipa thawabu sawa na matendo waliokuwa wakifanya manabii. Tumuombe Allah tufanye wepesi na usikose kuswali swala hii siku ya Jumatano ili upate fadhila kama hizi kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tukutane katika vipindi vinavyokuja mbele. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.